Gachagua avoided to hit at Kiharu MP Ndindi Nyoro during his tour of Murang'a County, a day after Nyoro made rallies in his hometown. Gachagua stepped up his political activities in Murang'a, endorsing Governor Irungu Kang'ata for a second term in the 2027 elections. And as Mike Kaguongo now reports, Gachagua maintained that political powers is ultimately determined by numbers, saying the region's voting strength cannot be ignored.
Gachagua's visit to Murang'a County comes as political parties intensify their grassroots mobilization ahead of the 2027 general election. The DCP leader endorsed Governor Irungu Kang'ata for re-election, throwing the party's support behind his bid to retain the county's top seat.
Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu.
Gachagua appeared to steer clear of directly attacking Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro during his Murang'a tour, despite the legislator's decision to join the opposition this week. Rather than engaging Nyoro in a direct political confrontation, Gachagua focused his remarks on broader Mount Kenya political interest and the DCP plans to consolidate its support in the region ahead of the 2027 general election. Gachagua said Mount Kenya's numeral strength remains a significant factor in determining political power, insisting that no one can change or ignore the region's voting numbers.
Wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa Mabojo na wasaliti wa jamii yetu, lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja.
The rally brought together DCP allies, including area Senator Joe Nyutu, Nyandarua Senator John Methu, Governor Irungu Kang'ata and other party affiliates, as the party seeks to expand its support base across the region.
Umepanga kura hii ya Mount Kenya ati haitapigiwa mtu mmoja, unataka uigawe, kura kidogo hapa, kura kidogo hapa. Nataka nikupatia bad news nikiwa hapa Kiharu, nikiwa hapa Murang'a. Sisi watu wa Mount Kenya tumeungana pamoja na tutasimama pamoja, na kura ya kufukuza wewe tutapiga kwa kikapu moja.
Kwa hiyo sisi tunataka kumwambia William Ruto, mipango yako ya kugawanya mlima tunaijua na hatutakubali kutenganishwa. Sisi ni ndugu moja, sisi Wakikuyu, Wameru, Waembu, Watharaka na Wakamba. Twĩ hamwe.
NCIC, tumeona mumeanza kuita kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tunawaambia tujaona barua ya Duale.
Kesho tunajua ya kwamba Riggy G anaenda pale Emurua Dikirr, anataka aongee na jamii ya Wakalenjin, manake hata wao wamesema wamefinywa na Kasongo, ya kwamba hata kwao SHA haifanyi kazi.
Gachagua also declared Murang'a the DCP's regional headquarters, signaling the party's intention to strengthen its grassroots structures as the 2027 political contest takes shape.
Na watu yangu, please don't be distracted. Be focused. Si tulianza safari ya DCP, tukae tuangalie mbele.
The DCP leader's Murang'a's tour also took him to several local centers, including Kangari and Kantara markets, following the opening of the party's county office in Murang'a town. The engagements are part of the DCP party's wider efforts to build its presence and strengthen support across the Mount Kenya region. Rigathi Gachagua's tour of Murang'a County comes at a time when each of the opposition leader is also trying to consolidate their own home bases before agreeing on one single candidate to tackle President William